Kama ukiona mtu ananena kwa lugha, huwezi kujua, inawezekana ni malaika wa nuru. Anaweza kawa ni mwombaji mzuri, kumbe ni malaika wa nini? Wa nuru. Anatamka jina la Yesu, malaika wa nuru. Ili lengo lake ni kuwapotosha hata wale wana maombi wanaosimama kwenye kusudi la Yesu, anawapotosha. Ananena kwa lugha, anaomba kwa maombi mazuri tena yenye mpangilio na yuko vizuri, kumbe ndani amebeba roho ya nini? Ya malaika wa nuru, ambayo ndani yake siyo Yesu wa Nazareti aliye hai. Lengo ni kujifanya kama yuko pamoja na wewe ili akuangushe kwenye dhambi, ili akutoe kwenye kusudi la Mungu. Na mwingine atakupa unabii, atakwambia na habari zako, atakwambia na mambo yako, lakini sisi tuliokombolewa maarifa yetu na nafsi yako hakika sawasawa, utaona kabisa huyu siye Mungu, huyu simwamini, huyu ana mapepo, huyu amebeba roho za utambuzi, huyu hapana. Maana wewe katika ulimwengu wa roho antena yako inafanya kazi. Antena ya mwana maombi aliye sawasawa iwe ina sachi kila wakati. Oh, haina mawimbi, iko vizuri. Akifanya frequency fulani haisomi chenga, anapata taarifa. Akifanya na hichi anapata taarifa kila wakati, anakuwa salama, hata buruzwa na mapepo, hata buruzwa na waliovaa malaika wa nuru, ataambiwa, ataambiwa, ataambiwa na hichi, atakimbia na hichi. Karabosaka, sikia nikwambie, kuna wengine watatumwa, wataambiwa kwamba toka ulipo, na wananena kwa lugha, unajua pale hakuna Mungu. Hey, hakuna Mungu. Kumbe shetani amerotate, ameshuka, anasema kwamba huyu akiendelea kubaki pale ataijua kweli, atasoma neno hapa. Sasa atamtumia malaika wa nuru, tena atamtumia mtu ambao ni muhimu sana kwake, ili kumdisconnect, kumtoa kwenye ile madhabahu, afu tumpeleke kwenye malaika wa nuru kule, huku akapotee, huku akapotee. Sikia nikwambie, omba maombi ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ili wanaotumwa kuja kuharibu maisha yako wakupeleke eneo ambalo sio sahihi. Mwambie Bwana Yesu, kila ninapoomba nipe maeneo sahihi, nisaidie Bwana Yesu, nikasimame kwenye kweli yako. Ninaomba wale wanaokuja kuharibu, kunitoa kwenye uwepo, wanaotumia malaika wa nuru wasinifuata wala kuniona najifunika kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatutaenda mbinguni kwa miujiza, hatutaenda mbinguni kuona viwete wanatembea, hatutaenda mbinguni kuona vipofu wanaona, hatutaenda mbinguni kuona wafu wanafufuliwa, hatutaenda mbinguni kuona kila miujiza inayofanyika. Tutaenda mbinguni kwa prayers, maombi yenye mvuto mbele za Bwana, maombi yenye toba na kuacha dhambi, maombi yenye toba na kuacha dhambi, wala si miujiza. Watu wanatafuta mikate. Usitafute mkate bwanangu, kwanza tafuta ufalme wa mbinguni, na mengine utafanya nini? Tutazidishiwa. Tutafute ufalme wa mbinguni. Huko mbele ya safari tutakutana na kware, tutakula nyama. Tukawauliza wana wa Israeli, angekuwepo leo Yoshua hapa, angekuwepo leo Musa leo hapa, angekuwepo hapa, tungemuuliza na Kalebu, ilikuwaje jangwani wana wa Israeli? Akasema walilalamika, walilia, lakini mwisho wa siku walikula chakula, walikula, walikunywa na wakavuka na bahari ya Shamu. Sikia nikwambie, usiogope, tafuta ufalme wa Mungu. Jua neno, jisimamie kwenye maombi, fanya kazi kwa Mungu kwa bidii, usitangulize maslahi yako. Jambo jingine, katika ukitaka Mungu akujibu maombi yako, usitangulize maslahi yako. Usitangulize maslahi yako, tanguliza maslahi ya kazi ya Mungu kwanza. Tanguliza maslahi ya kazi ya Mungu kwanza, kwamba Baba, naomba ufalme wako ujengwe, watumishi wako, kazi yako, wajane, yatima, anza kuombea hao, baadaye unaleta ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu atahusika na atazidi kufanya katika maisha yako ya kila siku. Mungu wetu ni mwaminifu mno, anatupigania, anatuongoza. Mungu anaendelea kututetea na kutupigania katika kila hatua. Nehemia, kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza mstari wa 6, unaweza kaandika. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 6. Nehemia sura ya kwanza na mstari wa 6 inasema hivi: tega sikio lako, macho yako yafunguke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niyaombapo mbele zako wakati huu Mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, ninapoliziungama dhambi za wana wa Israeli walizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Omba toba kwa ajili ya taifa, omba toba kwa ajili ya ukoo wako, omba toba kwa ajili ya kanisa, omba toba kwa ajili ya familia, omba toba kwa ajili ya ardhi uliozaliwa, omba toba kwa dhambi usiyoijua na unayoijua, omba toba kwa ajili ya dhambi ya asili ya maisha yako. Kuna dhambi ya asili ya maisha yako. Walipozaliwa kule kuna makafara yalifanyika, na wao wameingizwa kule pasipo kujua. Kuna vitu vinakwama kwenye maisha yako. Kwa Mungu wetu mwaminifu anatutetea, anatuongoza. Hayo ndio maombi, kuamini kwamba kila unaloliomba hakika litafanyika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika litafanyika nini kwenye maisha yako? Amini na usidanganywe na mtu akaitoa kweli yako. Simama kwa Yesu, simama peke yako, wala usiyumbishwe na imani. Songa mbele, maana maisha ni ya kwako. Maana ukifa utakufa mwenyewe, utazikwa mwenyewe, utajibu mwenyewe mbele za Mungu. Wala mamako hatahusika, wala baba yako, wala mtoto wako, wala rafiki yako, wala ndugu yako, wala mume wako, wala yeyote unampenda hatahusika wakati umenyamaza kimya. Simama kwa miguu yako, jiombee, jiombee peke yako, mwambie Mungu, usiniache Baba, usiniache, usinipungukie Bwana. Rabo seke rabo, mwambie Baba, usiniache Yesu, usiniache na kutegemea wewe. Ni mtu wa thamani, hata kuwepo mtu anayefanana na wewe duniani. Wewe ni mtu wa pekee kabisa, yaani wewe ni wa thamani mno, hata fanana mtu kama wewe duniani tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni wa thamani, hakuna atakayefanana na mimi. Sasa maisha umebeba mwenyewe, unaweza ukajifungia au ukafungua. Fungua maisha yako kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako, asante kwa ajili ya neno la uzima, asante kwa ajili ya upendo wako, kwa neno ambalo umetufundisha na kusimama katika kweli yako kwa maombi. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa tunapoingia kwenye maombi. Endelea kuwa pamoja nasi, hata mtazamaji anatufuatilia na mkabidhi mikononi mwako. Nyumba yake ikafanyike baraka kwenye familia yake. Mtunze kuanzia sasa Bwana, linda maisha yake, linda baraka zake. Asante kwa ajili ya neno la uzima, asante kwa ajili ya ukombozi wako ambao ulimtuma Yesu Kristo aje tukomboe sisi na dhambi tulizo nazo. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Tunaomba maombi ya siku ya leo ukatusikie Bwana, ukasema nasi Bwana, katika jina lako Yesu Kristo la hai. Na kabidhi mtazamaji huyu, Mungu akufungue kwenye familia yako, afungue masomo ya watoto wako, afungue biashara na kazi yako, afungue kila unalofanya. Baba, bariki taifa la Tanzania, na likabidhi mikononi mwako, na lifunika damu ya thamani Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ajili ya upendo wako, tunaliinua jina lako sasa na hata milele. Amen. Shalom.